Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Nipo hapa katika uwanja wa Kwaraa hapa mji wa Babati mkoa wa Manyara na kuleta taarifa ya kuagwa kwa miili mitatu ya waliokuwa wafanyakazi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Manyara. Na tayari zoezi la kuaga miili hii limeshafanyika. Viongozi mbalimbali wameweza kutoa heshima zao za mwisho ikiwemo uongozi wa mkoa wa Manyara, katibu tawala wa mkoa, mkuu wa wilaya, lakini pia hata kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Manyara ikiongozwa na kamanda wa polisi mkoani hapa ilikuwepo hapa kutoa heshima za mwisho, lakini pia wananchi na mamia wakazi wamejitokeza. Zoezi ambalo linafuata sasa ni miili kusafirishwa kuelekea katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya mazishi. Mwili mmoja unapelekwa kule mkoani Mara, kule Musoma kwa ajili ya mazishi, lakini pia mwingine unaelekea kule mkoani Lindi, lakini pia mwingine utapelekwa kule mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara, tutazame ambavyo namna ya wakazi wa mkoa wa Manyara wamejitokeza kuaga ama kutoa heshima za mwisho kwa miili ya wapendwa wao. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kwaraa.
Tuwape pole sana ndugu zetu wa TANESCO, lakini pia tutoe pole sana kwa wafiwa na tunawaombea majeruhi waweze kupona haraka. Sambamba na hilo, ninaomba niunganishe na salamu kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa LATRA. Jana ilikuwa siku ngumu sana kwetu, kwa sababu asubuhi ilitokea ajali kule Kiteto ambapo watu 7 walipoteza maisha jana Kiteto, kijiji cha Chekanao. Imefikia 8, naambiwa na mlezi hapa kwamba ni 8. Wakati tunaendelea kutafakari kule Kiteto, jioni ikatokea tena ajali hapa Babati Logea. Sasa kutokana na hayo yote, mkurugenzi mkuu anampa pole mkuu wa mkoa na serikali zote za mkoa na wilaya, na anawapa pole sana, anatupa pole sana wana Manyara wote. Sambamba na hilo, anashukuru sana Fund RPC mlezi kwa kazi kubwa ambazo wamefanya katika uokoaji na kushirikiana jeshi la zimamoto na wadau wote, na ameahidi kutoa ushirikiano kuendelea kufanya uchunguzi kwa ajili ya ile ajali ya Kiteto na ajali hii, na kwamba tunataka hizi ajali zisiendelee kutokea zaidi. Ila amesisitiza kwamba madereva tuzingatie kanuni za udereva wa kujihami, na hii itatusaidia sana. Dawa pekee ni hiyo, kupunguza matukio haya ya ajali. Asalamu alaikum. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa niaba ya watumishi wote wa mkoa huu wa Manyara, tuwape pole sana, tukianza na meneja wa shirika la umeme TANESCO mkoa, lakini na vile vile wakanda ambao leo hii mpo hapa, lakini vile vile poleni waombolezaji wote na majirani, lakini na ndugu ambao pengine hawapo hapa, poleni sana. Kwa kweli ni tukio kubwa na inasikitisha tukiona ndugu zetu watatu wamelala mbele yetu, wamepoteza maisha wakiwa kazini, wakielekea Dareda kwa ajili ya kwenda kuwasha umeme, na mauti imewakuta huko. Kwa hiyo ndio maana sisi hasa wafanyakazi, watumishi, kwa kweli tumesikitika sana, lakini tunasema kazi ya Mola haina makosa na hatuna chochote tunachoweza kufanya pale anapoamua. Tutakachoweza kufanya sana sana, ndugu zetu, ndugu zangu, tuwaombee sana vijana hawa Emmanuel, Lorin pamoja na Nasoro, ili Mwenyezi Mungu basi roho zao waziweke mahali pema peponi. Lakini vile vile tuwaombee ndugu zetu ambao saizi wako hospitalini majeruhi.
Wale ambao wako Dodoma, Benjamin Mkapa, lakini na wengine wako hapo hospitali ya mkoa, tuendelee kuwaombea ili waweze kupona kwa haraka. Lakini na sisi pia pale tutakapopata nafasi, tuendeni tukawajulie hali, tuwatie nguvu.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO na kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TANESCO, tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu na jamaa ambao wamepatwa na msiba huu. Sisi kama wanafamilia wa TANESCO tunasikitika sana kwa sababu tumepata pigo kubwa kwa kuondokewa na vijana wadogo ambayo ilikuwa ni nguvu kazi katika kulijenga taifa letu la Tanzania. Sisi kama TANESCO tutashughulikia kila kitu mpaka hapo ambapo tutakuwa tumewapumzisha hawa ndugu zetu katika nyumba zao za milele. Pia nipende kuwashukuru uongozi wote wa mkoa wa Manyara na wananchi wote wa mkoa wa Manyara ambao wameendelea kushirikiana na sisi tangu ilipotokea ajali mpaka sasa hivi usiku huu, mpo pamoja na sisi. Na pia tunapenda kuwaombea wale majeruhi, Mungu wetu wa imani aweze kuwaponya haraka ili warudi tuwaweze kujenga taifa lao. Na mwisho kabisa tunapenda kumwomba Mwenyezi Mungu azipokee roho za hawa ndugu zetu na azipumzishe kwenye raha ya milele. Amin.